Operesheni ya kukabili uvuvi haramu maeneo kadhaa nchini. Katika kaunti ya Nakuru, polisi waliwatia nguvuni wavuvi wanne waliokuwa wakiendesha uvuvi sehemu la ziwa Nakuru lililopigwa marufuku. Aidha, msako kama huo ulinasa vifaa vya uvuvi ambavyo havikuidhinishwa eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya. Faith Charles na maelezo zaidi.
Huku serikali ikikaza kamba katika vita dhidi ya uvuvi haramu, watu wanne waliokuwa wakiendeleza uvuvi bila idhini wamekamatwa Ziwa Victoria na Ziwa Nakuru. Akihutubia wanahabari, naibu mkurugenzi wa shirika la wanyamapori KWS Joseph Dadacha amedokeza kuwa tangu kuanzishwa kwa msako huo wamekamata zaidi ya watu 44 na kunasa kilo zaidi ya 2000 ya samaki. Shirika hilo vile vile limenasa zaidi ya zana 300 haramu pamoja na kuzuilia magari mawili na pikipiki mbili zinazoaminika kutumia kuwezesha biashara hiyo haramu.
Over the last 2 months, we have been able to intercept 2,074 kilograms of fish. We have arrested 40 suspects. We have destroyed more than 300 fishing nets that were set in the lake, and also arrested 2 motorbikes and 2 vehicles that have been used in the illegal fishing transport in the illegal fishing business. Now, among those that are arrested today is one individual who has been operating a fish collecting point where the fish is, after landing, is taken and then distributed to different points within this country.
Kwingineko katika kaunti ya Siaya, eneo la Rarieda, wavuvi wametaka serikali kuingilia kati ili kukomesha donda sugu la matumizi ya zana haramu katika Ziwa Victoria. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa ufuo George Omondi, wavuvi hao wamependekeza kuwa wote wanaoendeleza biashara hiyo wapewe adhabu kali ili kuokoa idadi ya samaki kwenye ziwa hilo.
Unapata kama wengine wanatoka sasa Kobudho ambayo ni Homa Bay, wengine wanatoka Kisumu huku, alafu wanakuja Rarieda kuharibu nyavu zetu ambazo ziko. Sasa tunataka kuambia serikali kuwa watupatie kazi rahisi kwa mali hao watu wanatoa hizi vitu, waende hapo hivyo wasimamishe hiyo kazi, na wenye watakuwa wanapatikana na hizi nyavu mbaya pia wapelekwe kotini na wapigwe, wawekewe pesa ambayo ni faini zao zikiwe juu kuliko hata pesa ya hii nyavu.
Charles, Look Up TV.
Na kwenye